Mtazamaji, katika taarifa ya hivi punde ni kwamba watoto 12 wa chekechea katika eneo la Moi's Bridge mpakani mwa kaunti ya Uasin Gishu na Kakamega wameponea kifo kwa tundu la sindano baada ya kuanguka katika choo kilichokuwa kimejengwa kwa msingi dhaifu. Kwa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii inapochipuka, hebu tuungane na mwanahabari wetu Elvis Kosgei aliye eneo la mkasa. Elvis Kosgei, tueleze hali iko vipi katika eneo hilo? Je, kuna mtoto yeyote ambaye amejeruhiwa na hali kwa sasa iko vipi?
Naam, ndio hali ya taharuki ambayo imejaa hapa katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu. Hapa ni mpakani mwa kaunti ya Kakamega na kaunti ya Uasin Gishu. Tunaona kwamba wakazi wenye jazba tayari wamefika hapa katika eneo la tukio. Tunaambia kwamba choo hiki ndicho ambapo wanafunzi wenyewe ambao ni wachekechea, tunaambia kwamba walikuwa 12 na wakajipata wameangukia mle ndani. Kwa bahati nzuri walinusurika, ila kuna wale ambao tunaambia kwamba walikuwa na majeraha, na tayari kwa mujibu wa Wilson ambaye ni chifu wa eneo hili tayari ametupa tathmini, amesema kwamba kuna wale walipata majeraha, kuna wale kidogo waliumia, lakini kufikia sasa wamepata nafuu. Lakini kama unavyoona, hili ni eneo wazi, eneo hatari. Hata tunaona baadhi ya wakazi bado wanachungulia, lakini ni eneo hatari sana. Tuambie ni takriban futi zaidi ya 20 hivi, na hivyo kidogo huenda likawa jambo ambalo ni la hatari. Tabainika siku za hivi majuzi pamekwepo na kile kisa ambacho kilifanyika kule Kakamega ambapo wanafunzi walianguka kwenye zile ngazi. Kwa hiyo ili ni tukio tu ambalo linaonyesha utepetevu hasa miongoni mwa wadau wanaohusika. Wacha nizungumze na chifu aweze kutuambia tathmini halisi, wanafunzi walikuwa wangapi, hivi sasa hali yao iko vipi? Tupe tathmini bwana chifu.
Basi kitu saa 7:40 tulipata ripoti kwamba kuna watoto wameanguka katika choo, na kwa haraka tuliweza kufika na tukapata kwamba wakazi wa hapa kusaidiana na mwalimu walikuwa wameingia ndani ya choo na kuweza kuwasaidia wale walikuwa wameanguka na wakaweza kutolewa. Waliweza kukimbishwa hospitalini kwa Moi's Bridge Health Center, na kwa hivyo wote waliweza kutibiwa, ingawa kulikuwa na karibu watatu ambaye walikuwa wameumia kidogo. Wale wengine ni majeraha ya soft tissue injury, na wote waliweza kutibiwa na wakaweza kurudi nyumbani, lakini hatujajua hali yao. Labda kufikia kesho tutakuwa tunajua kwamba walilala vyema ama kuna mmoja ama wawili ambaye watahitaji zaidi uchunguzi zaidi katika mambo ya matibabu. Watoto 12 ndio waliweza kuanguka kwa hii choo na wote waliweza kunusuriwa na wote wako sasa nyumbani na wazazi wao.
Labda Wakenya wanajiuliza ilikuwaje wanafunzi watoto 12 kuingia kwa choo mara moja?
Hiyo ndio sasa ambayo uchunguzi ambayo tunajaribu kuchunguza kupitia kwa idara yetu ya polisi, tujue negligence ilikuwa wapi, kwa sababu watoto 12 kuingia kwa choo moja, hiyo ilikuwa pia ni kitu ambayo tunajiuliza nini ilifanyika. Na pia hivyo kujenga hii choo pia haikujengwa kwa hali iliyo nzuri ambaye watu wangepaswa kutumia. Kwa hivyo uchunguzi unaendelea na yule mwenye atapatikana na hatia, basi sheria itachukua mkondo wake.
Aya, shikilia hapo, acha nizungumze na mzazi. Unasema kwamba mwanao alikuwa mmoja ambao walinusurika.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mideva. Mimi ni mmoja wa wazazi wa shule hii. Mtoto wangu anasoma hapa shule ya chekechea. Mtoto wangu nilipata alinusurika kwa sababu alikuwa tu kwenye mlango, na nikashukuru Mungu. Na tunashukuru Mungu kweli kwa sababu ametendea mambo ya ajabu sana. Kwa sababu hao watoto ambao walianguka hapa ndani watoto wadogo, na tulihuzunika sana tukalia, lakini tumeshukuru Mungu walitolewa. Kuna Msamaria alitokea tu akaingia katika hiyo shimo na akawatoa hao watoto wakapelekwa hospitali akatibiwa. Na tunashukuru Mungu ametusaidia sana.
Mama, kwa ufupi tu nimalize na wewe.
Mimi kwa majina naitwa Agneta Wafula, nilikuwa mahali hapa, hii duka yenye iko hapa ni yangu. Sasa nilikuwa kwa duka ninauza, nikaona madam anatoka ndani, anafanya hivi mikono, kujeni, kujeni, kujeni. Kidogo nikaona mama mmoja akakuja akafika mahali pale. Kufika hapa anatoka hapa akilia. Ndio mimi nikatoka huko mbio nikasema ni nini imetendeka hapo, nyoka iko kando ya choo. Unajua hii choo ingine imesimama. Na hapa penye watoto wameanguka ni kando ya hii choo. Sasa kufika hapo na kuambia chenye niliona watoto ndani ya choo, yani ni kama sauti zinatoka huko ndani. Mimi nikatoka mbio nikaanza kupiga nduru nikasema jamani, kujeni mtusaidie, watoto wanakufa. Ile ya Kakamega imetufikia leo, tumeiona hapa kwetu. Na sasa naona chifu amesema hajui ilikuwaje, si ati hii choo ilikuwa choo, watoto waliingia ndani ya choo ndani. Hii choo yenye imesimama yenye wanatumia Iko kando slab ambaye imefunikwa. Sasa kuna mtoto mmoja ati alikuwa amesimama venye tunasikia. Amesimama na wamesimama juu ya hii slab yenye imefunikwa, na kando yake kuko choo, na hii slab yenye imefunikwa ndio choo yenye iliteremuka. Sasa watoto walikuwa wamesimama hapo juu. Na huyu mmoja anasema wacha nitingize nione kama mtaingia. Sasa wakati alitingiza choo ikamwagika ndani na hao wenye wamesimama na yeye akatoroka. Sasa hivyo ndio venye hao watoto waliingia wote 12 ndani ya hiyo choo. Lakini tunashukuru Mungu ambaye tunaomba alitusaidia kweli siku ya leo. Maajabu tungeyaona hapa.
Asante sana Chifu, kwa sekunde 10 tu, neno la mwisho ambao unawahakikishia wakazi kwamba maisha ya watoto wao haiko hatarini.
Nataka kuambia wakazi wa Moi's Bridge kwamba jambo kama hili halitaweza kurudiwa tena, kwa sababu tayari tumeongea na idara ya elimu wahusika na idara ya serikali yetu ya kaunti ambao wanasimamia shule za chekechea ili waweze kuchunguza na wachukue hatua hata kwa mashule zingine ambazo ziko karibu hapa, ili jambo kama hili lisiweze kutendeka tena hata kwa mashule zingine zetu zote, sababu hii ni jambo ambaye imetustua na ni jambo ambaye sio nzuri.
Naam, Zubeida, ndio hali halisi hapa katika eneo la Moi's Bridge. Kama unaona wakazi tayari wengi wangependa kuzungumza, lakini kama tulivyotaarifiwa ujumbe ni kama ule, na tayari wanasema kwamba wale ambao walihusika kwa mujibu wa chifu basi watawachukulia hatua. Halikadhalika wazazi vilevile wameonekana kuwa na hofu kwamba huenda maisha ya watoto yao yapo hatarini, hasa kutokana na mambo kama haya, lakini ni jambo ambalo watasema kwamba wanadhibiti. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kuwajibika kwa kiasi kikubwa, manake kaunti hii tu ya Kakamega ambapo ndio mpaka kaunti ya Uasin Gishu, katika siku za hivi majuzi tulishuhudia pia tukio kama hilo. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada. Zubeida, na kurejeshea.
Naam, shukran sana Elvis Kosgei, na jinsi kila mmoja alisema pale, bila shaka ni shukrani kwa Mungu kwa kuokoa maisha ya watoto hawa wa chekechea 12 ambao walianguka chooni, na bila shaka wamenusuriwa na hali yao tumeelezwa kwamba iko sawa. Bila shaka tunasema shukrani kwa Mungu, lakini tuwe tahadhari hata zaidi, hasa walezi, wasimamizi na kila mmoja ambaye